Cha Zaburi sura ya 32 mstari wa 6 nasema, kwa hiyo kila mtu mtauwa akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikayo hayatamfikia yeye. Kwa hiyo kila mtu mtauwa akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikayo hayatamfikia yeye. Maandiko yanatuhakikishia hata kama machafuko yamezidi, hata kama hali ni mbaya kiasi gani, kwa mtauwa akuombe wakati wowote, maadamu wewe Mungu unapatikana. Mtauwa akuombe wakati wowote, hakika maji makuu yafurikayo, maji makuu yafurikayo ni mambo mbalimbali ambayo yanakwamisha safari yako ya maisha. Ni mambo mbalimbali ambayo yanakwamisha safari yako ya huduma. Ni mambo mbalimbali ambayo yanakwamisha safari yako ya kiuchumi. Ni mambo mbalimbali yanayokwamisha safari yako ya kwenda mbinguni. Maji yafurikayo, maji yafurikayo. Sijui umekwama wapi, lakini kama unamjua unayemtumikia, mwombe wakati anapopatikana. Mungu anapatikana wakati wowote unapomhitaji. Mfano, kipindi hiki Mungu anapatikana, ni kipindi cha neema. Yesu Kristo yuko tayari kwa ajili yetu wakati wowote kusamehe, kuponya, kuhuisha, kuinua, kila kitu tunachokihitaji yuko tayari kutupa. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 maandiko yanasema, sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Mungu asiyeona uharibifu ni Mungu peke yake kwenye maisha yako ambaye anaweza kuona ushindi ndani yako, baraka na mafanikio, utakatifu ndani yako, kuweza kufanya jambo ambalo watu wengine wamekukatia tamaa. Ni Mungu peke yake anayeweza kuona unavuka mahali hata kama watu wengine hawaoni kwamba unavuka. Ni Mungu peke yake anaweza kuona unapita mahali, unatembea kwa ishara na ajabu zake, hata kama watu wengine wanaona unakwenda kuanguka. Ni Mungu peke yake anayeweza kuona unapita pasipopitika, hata kama watu wengine wamekukatia tamaa. Asiyeweza kuona uharibifu. Hakuna aliyeandika barua kwamba Mungu, sasa tunatenda dhambi sana, njoo, njoo utuokoe, njoo utufie msalabani, njoo utuokoe. Hakuna mtu aliyeandika ile barua. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu namna anaona ni tofauti na mwanadamu anavyoona. Mungu aliona kuna uwezekano wa mwanadamu kugeuka na kuanza kutafuta msaada wa Mungu, lakini mwanadamu hakuona hilo. Kwa kifupi, alijikatia tamaa. Ndio maana naona hata alipokuja aliyowajia hawakujiandaa kumpokea anayefanya nini, anayekuja. Alipozaliwa waliokuwa wanatakiwa kumpokea wenye dhambi, maskini, waliochoka, wanyonge, wanaohitaji msaada wa Mungu wakati wote, hawakuwa tayari kumpokea aliyekuja kwa ajili yao. Mungu jicho lake liliona mwanadamu anafaa kwenye ufalme wake, anafaa kusimama kwenye nafasi ya mtoto wa Mungu, kusimama kwenye nafasi ya kuhani, kusimama kwenye nafasi ya mfalme. Kwa hiyo akaja yeye asiyeona uharibifu. Wewe unapita wapi ambapo unadhani kwamba hakuna mtu ambaye anakuunga mkono kwenye hilo jambo na kwamba unaliona linafaa, lakini umechoka sana, umekata tamaa sana, unatamani kufanya jambo lingine tofauti na hilo ambalo unaliona lina nguvu, kwa sababu hauoni sapoti ya mtu yeyote. Wapi ambapo unaona unashindwa?
Mungu anajua haja ya moyo wako, mwombe wakati anapopatikana. Wakati anapopatikana ndio huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Unapoliona tatizo kwenye maisha yako, unatakiwa uache kulitazama tatizo, hata kama upeo wa macho yako unakuambia kwamba hili tatizo ni kubwa. Badala yake, kiri nguvu ya Mungu kwenye lile tatizo unaloliona. Kiri nguvu ya Mungu, kiri uweza wa Mungu, kiri ushindi wa Mungu, kiri kuvuka kwenye lile tatizo unaloliona. Mungu hajashindwa kutusaidia. Mungu hajashindwa kukutoa mahali umekwama. Mungu hajashindwa kukuinua. Mungu hajashindwa kukuponya. Mungu hajashindwa kukusamehe. Tatizo unaloliona, haumuoni Mungu kwenye lile tatizo, hauoni nguvu ya Mungu ikikutoa pale. Unalikiri tatizo, hauikiri nguvu ya Mungu. Hilo ndio tatizo. Haleluya, haleluya. Kitendo cha kumwangalia Mungu ni ishara ya kumuita Mungu. Kitendo cha kumhitaji Mungu ni kitendo ambacho kinaonyesha ishara ya kuhitaji msaada wa Mungu kwenye lile jambo lililo mbele yako. Unapohitaji msaada wa Mungu, ni hakika kwamba Mungu anaachilia ule msaada na wewe unatoka ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja ufahamu kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimfundisha kutenda mema tu. Mungu alipomuita mwanadamu kwenye bustani ya Edeni, alipomleta alimfundisha kutenda mema. Mabaya yalijulikana kwa mwanadamu kutokea kwa mwanadamu mwenyewe baada ya mwalimu mgeni, mwalimu wa kigeni kujitokeza na kumrubuni mwanadamu. Unapomsogea uzea Mungu maombi yako, wewe tarajia na ufahamu wako ufikiri kupokea mema kutoka kwa Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo uhalisia wake. Mungu huwa anatoa mema kwa mwanadamu. Maandiko yanasomeka kwamba anatuwazia mema, anatuwazia mema. Kama anatuwazia mema, basi unapoomba mbele za Mungu, fikra zako zifikiri na ufahamu wako ufikiri kwa habari ya kupokea mema kutoka kwa Mungu, na imani hiyo itakuwa mtaji wako katika kupata yale ambayo Mungu anakupa. Usilikiri tatizo kwa sura ambayo itaonyesha Mungu unayemwabudu hawezi kulitatua. Utakuwa umejiroga kupata mema yako ambayo kabla uombe ulitakiwa kuwa umeshafanyaje, umeshayapokea. Kitendo cha kutishika na uharibifu unaouona ni ishara tosha ya kwenda kinyume na sheria ya mbingu, maana Mungu ni Mungu asiyeona uharibifu. Kwa hiyo usitishike na uharibifu unaoonekana mbele yako, usitishike. Nenda tu kwa Mungu kwa imani na utarajie kupata mema sawasawa na Waebrania 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tarajia kupata mema kutoka kwa Mungu. Kuna wakati wa vita unapofika ambao sio wa kuhojiana na shetani. Si kila wakati ukemee, si kila wakati uvunje, si kila wakati upangue. No, kuna wakati unafika unahitaji tu msaada wa Mungu kusimama katikati yako ili kupangua ile vita. Kili nguvu ya Mungu kwenye vita, kili nguvu ya Mungu mahali unapita ambako hapapitiki, kili nguvu ya Mungu kwenye sehemu ambayo unaona ili jaribu siliwezi tena. Kili nguvu ya Mungu yenyewe haijawahi kufeli. Bwana Yesu asifiwe. Taja uwepo wa Mungu kwenye mahali ambapo unaona hapa peke yangu siwezi. Mtazame Mungu mahali ambapo unaona mimi siwezi. Mtazame Mungu kwa sababu ana njia mahususi ambayo wewe hujui na wala huwezi kuikadiria ya kukufanya utoke mahali ulipokwama. Tumia mtazamo wa kiungu ndani yako ili kurahisisha upokeaji wa majibu yako.
Tumia mtazamo wa kiungu. Mtazamo wa kiungu ni upi? Mtazamo wa kiungu ni mtazamo ambao hauoni uharibifu, hautishiki kwa uharibifu unaoonekana.